Bwana Yesu asifiwe. Ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi cha Morning Light ambacho kinakuja kwenu kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgali, na mimi ni Askofu Eliab Sentozi. Niko tayari tena asubuhi ya leo kukuletea neno litokalo katika kinywa cha Bwana ambalo najua linaweza likakutoa mahali na kupeleka katika daraja nyingine kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ninaomba basi niende moja kwa moja katika maandiko katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 23 mstari wa 39, na halafu tutasoma tena sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Luka Mtakatifu sura ya 23 mstari wa 39 unasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. 24 mstari wa kwanza mpaka wa 6 unasema, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioyaweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya. Yesu Kristo asifiwe. Ujumbe ambao nataka kusema na ninyi ndugu watazamaji na wote mnaonifuatilia katika Morning Light asubuhi ya leo, nataka kusema kwamba jaribu la muda mrefu si ishara ya kushindwa. Nikimaanisha kwamba watu wengi tunatamani jaribu likiwepo liishe, wote, hata mimi mwenyewe tunataka lije halafu litoweke. Tukimwambia Mungu hili liondoke, basi siku hiyo liondoke. Na tusipokuwa tumeona likiondoka, kuna wakati ambapo sauti zingine huanza ambazo mara zote huwa tunadhani ni sauti zetu wenyewe, tunadhani ni mawazo yetu wenyewe. Lakini naomba nikufanye ufahamu wako uone zaidi. Ukiona kuna jaribu limekuwepo, ukaomba Mungu liondoke na ukaona linachelewa kuondoka, halafu kaanza kusikia mawazo yanayokuja ama kutoka kwako mwenyewe au kutoka kwa watu wengine wakikwambia kwa nini haliishi, wakikwambia labda una tatizo, labda umemkosea Mungu, au labda huna imani, labda Mungu amekuacha, labda hauko sawa, mambo kama hayo. Na wakati mwingine wewe mwenyewe unajiambia nimemkosea nini Mungu? Usipojiambia wewe, kuna wanaokuambia. Jiangalie, umemkosea nini Mungu? Wakati mwingine inatoka kwa watu wengine, labda nenda kwa njia nyingine, nenda kwa mganga, au tumia au tenda dhambi fulani upate ufumbuzi, hasa kwa yale ambayo ni ya kifedha. Unaweza kushawishika kutumia njia ambazo zitakutatulia tatizo, lakini si njia za haki, na fedha ukapata kupitia njia zisizo za haki. Yote hayo yanataka kuwa kama sauti inayosema wewe umeshindwa, wewe umeshindwa, wewe ni wa kushindwa tu, hutafanikiwa, hutatoka. Ungekuwa na ushindi, jaribu lisingekaa muda wote huu. You are a failure. Imani yako imeshindwa, hata kusali kwako hakuna maana, kumeshindwa. Hata ibada zako zimeshindwa, hata huduma zako unazofanya hazina maana. Ungekuwa zina maana, Mungu angekusaidia hili nalo. Hata kuokoka kwako hakuna maana. Kungekuwa ni kuokoka kwenye maana, usingekaa kwenye jaribu hili muda wote huu. Maneno yote ya namna hiyo, kama yanatoka ndani ya ufahamu wako au yanatoka kwa watu wengine, hivyo ndivyo shetani anavyoongea. Shetani ni roho, huwa haongei moja kwa moja kwa sauti utakaosikia moja kwa moja kutoka hewani au angani ikikwambia maneno kama hayo. Sauti kama hiyo ataingiza katika masikio yako kama mawazo yako, na utaanza kuisema mwenyewe ukidhani ni wewe unasema, kumbe ni shetani anasema. Ndivyo shetani anavyozungumza hivyo. Anazungumzia ndani yako, utagundua ni shetani kwa sababu yote utakayoyasikia yako kinyume na imani, yanabomoa maisha yako ya kiroho badala ya kujenga maisha yako ya kiroho. Yanafanana kama dhihaka, hayafanani kama maneno ya Roho wa Mungu ya kutia moyo. Atazungumza kupitia rafiki zako, atazungumzia kupitia hata maadui zako, watu wasiokupenda. Ukidumu kwenye tatizo muda mrefu, wataanza kusema dhihaka, na wewe kama huoni vizuri utadhani ni wao, kumbe ndivyo shetani anavyoongea. Shetani amewaingia. Watakutukana tu kwa sababu unajaribu lililochelewa kuisha. Watakuchokoza tu kwa sababu unajaribu ambalo limechelewa kuisha. Watakubeza tu kwa sababu unajaribu ambalo limechelewa kuisha. Sasa kama huoni vizuri katika roho, wewe utadhani ni wao, kumbe hivyo ndivyo shetani anavyoongea. Shetani hazungumzi wazi wazi akitembea kwa miguu, anatembelea ndani ya watu, marafiki na wasio marafiki, wa karibu na wasio wa karibu, na wakati mwingine hata wewe mwenyewe. Yawezekana hata sasa napohubiri maneno haya, nahubiria watu ambao tayari wanapita na maneno kama hayo yanawakuta. Lakini niko hapa kukwambia kwamba kushuka msalabani ambako watu walikuwa wanamwambia Yesu, maadui, kwamba kama wewe sasa ndio Kristo, wewe sasa ndio mwana wa Mungu, masaa yote hayo unapigwa na kutukanwa, sungeshuka msalabani ukaonyesha nguvu zako, na hawa wanaokutukana wakakutambua. Hawa waliokupiga si wangekutambua? Wakati mwingine wanampiga huku wamemfunika kitambaa, halafu wanamuuliza, tambua nani amekupiga. Yote hayo utadhani ndio wao wanaongea, kumbe hivyo ndivyo shetani anavyoongea. Hiyo ni roho halisi ya shetani ndani yao. Lengo lao wamfanye ashindwe, halafu wao wanatumia neno linalosema umeshindwa, kumbe wanajua kuwa kwenye jaribu, halafu hajakata tamaa, bado anasonga mbele, ndiko kushinda.
Na wanajaribu kumwambia jitoe kwenye hilo jaribu, wakijua kwamba hatua yoyote atakayofanya kujitoa kwenye jaribu mwenyewe kabla ya wakati wa Mungu wa kumtoa kwenye jaribu ndiko kushindwa. Narudia hii sentensi: kujitoa kwenye jaribu katika namna ambayo sio Mungu aliyekutoa, na namna ya Mungu kutoa ilikuwa haijafanyika, wewe ukashisikia sauti na kwambia jitoe, huko ndiko kushindwa. Na itakwambia kwa sura inayokuambia umeshindwa, jaribu mbona limekaa sana, umeshindwa wewe, ili akuhamasishe kujitoa kwa njia yake, ili baada ya hapo ndio uwe umeshindwa. Yesu walitaka ashindwe kwa kumwambia jitoe msalabani, jishushe msalabani, ili kwamba machoni pa wanadamu aonekane ameshinda. Kumbe ukweli machoni pa shetani na Mungu ndio ameshindwa. Machoni pa makusudi na malengo ya kimungu ameshindwa, na shetani amemshinda. Lakini wamekazana, shuka msalabani, jishushe msalabani, kama na nguvu shuka, kama wewe ni mwana wa Mungu shuka, shuka msalabani, ili akishuka msalabani awe ndio ameshindwa. Na anavyozidi kuchelewa kushuka, kama nimewambia, wao wanazidi kumwambia umeshindwa. Watu wanaokutana na hali hiyo wapo wengi, na wanasikia ujumbe na uhubiri sasa, wanaotamani kushindwa kwa njia ambayo wao wataita kushinda, wanaohimizwa na sauti za watu na za akili zao na za maadui zao wanaowazomea, zinazohamasisha kushindwa katika lugha inayoitwa kushinda. Kushinda kusikompa utukufu Mungu. Kupo kushinda kunakompa Mungu utukufu, na kuko kushinda kunakomwondolea Mungu utukufu. Kushinda ili uonyeshe kwamba umeshinda kunamwondolea Mungu utukufu, lakini kushindwa kunakoletwa na Mungu mwenyewe kunampa Mungu utukufu. Watu wanahimizwa na sauti za ndani ambazo ndizo lugha za shetani na ni maneno ya shetani. Mengine yanatoka kwa maadui wanaowadhihaki, kama huyu alimdhihaki Yesu, jishushe msalabani. Kumbe anamwambia kushindwa, huku anakuwa kama anamhamasisha kushinda. Kama wewe ni Kristo, shinda msalaba, shuka. Shinda wanaokusurubisha, shuka. Kumbe huko ndiko kushindwa, na ni shetani anayeongea wazi wazi ndani yake akimwambia shindwa. Lakini Yesu hakumjibu. Kinachokutesa ni kujibu na kusikiliza watu wanasemaje ukiwa kwenye jaribu. Hicho kitakufanya umwache Mungu na uache wokovu na uache imani. Ukiwa kwenye jaribu, watu wa kusema ni wengi, watu wa kuongea ni wengi, na wewe ukijiingiza kwenye kujibu kila kinachoongewa, ndivyo unavyoshindwa. Yesu alipokuwa kwenye jaribu, jifunze kwake. Kila kilichosema kinyume, alichogundua ni sauti ya shetani, hakujibu. Waliomwambia jitambua nani kakupiga, hakujibu. Waliomwambia jishushe msalabani, hakujibu. Waliomdhihaki kwa kila namna zao walizoweza, hakujibu. Shida yako ni kujibu, kwa sababu ukiwa kwenye jaribu na bahati mbaya likachelewa kuisha, wenye kuongea ni wengi.
Na wewe jiloge, ujiingize kwenye kujibu kila linaloongewa, utashindwa haraka sana. Ukijiweka kwenye kujibu kila kinachosemwa, utashindwa haraka sana. Ukitaka ushinde, usijibu yanayoongewa wakati uko kwenye jaribu, yanakupeleka kwenye kushindwa. Usiyajibu, endelea na misheni yako ya kimungu. Biblia haijaandika majibu ya Shadraka, Meshaki na Abednego wakizomewa kwa nini hawaabudu, hawasujudu hii sanamu. Hawakujibu kila sauti, hawakuwajibu walienda kuwashitaki, hawakujibu waliotunga sheria. Wakati vikao vya baraza vya kutunga ile sheria ya kuwaweka kwenye moto inatungwa, hawakuongea. Wakati wanazomewa huku na huku, mtakufa, hawakuongea. Hamjipendi ninyi, hamjui mfalme ana nguvu, hawakuongea. Walijibu siku ya mwisho walipoitwa kwenye baraza, wanaulizwa na mfalme, ni bahati mbaya hamjasujudu sanamu au ni makusudi? Walijibu kwa ufupi sana, kidogo tu. Kama Yesu mara moja moja alijibu kwa ufupi, anamwambia Pilato, wewe wasema hujui naweza kufungua. Anajibu maneno, lakini anaongea maneno. Yesu akijibu anazungumza neno fupi sana, fupi mno. Walijibu tu kifupi, wakasema, ijulikane kwako e mfalme kwamba Mungu wetu anaweza kutuokoa na moto wako, na kama asipotuokoa bado hatuko tayari kusujudu sanamu. Kimya. Baada ya hapo, yaliyofuata hawakujibu, wanapelekwa kwenye moto, kimya, hawaongei. Walionyesha tu kwamba wana Mungu kwa yale Mungu aliyoyatenda baada ya kuingia motoni. Sasa nikuulize, wangejibu na kujaribu kujiondoa kwenye jaribu lile, lipi lingekuwa ushindi? Ile namna ambayo wangefanya kabla ya moto, au lile tendo la kutoka kwenye moto wakiwa wana ushindi mkubwa na Mungu wao akiwa amejitangaza kiwango kwamba ibada za miungu zote ziliuawa, ikaimarishwa ibada ya Mungu wao. Lipi ni ushindi mkubwa? Sura ya 24 imetuonyesha Yesu amefufuka. Lipi ni ushindi mkubwa? Kushuka msalabani au kupanda kutoka kaburini? Lipi lina nguvu? Lipi linampa Mungu utukufu? Lipi linaleta wokovu? Lipi linatikisa dunia? Yesu kushuka msalabani kwa sababu mwizi amemzomea, au kupanda kutoka kaburini kwa sababu Mungu amemfufua? Lipi lina nguvu? Lipi ndilo ushindi? Bila shaka utanijibu, kupanda kutoka kaburini kwa sababu Mungu amemfufua ni ushindi kuliko kushuka kutoka msalabani kwa sababu mwizi amezomea. Mungu akupe hekima kuyaelewa niliyoyahubiri, na Mungu akubariki utembee katika siku ya ushindi. Kuna siku ya jaribu lako kutoka kwa utukufu mkubwa. Nawezekana hapo hubiri ujumbe huu ndio siku unatoka tena kwa ushindi. Lakini kujishusha msalabani kwa sababu kuna mwizi kakuzomea, huko ni kushindwa. Na Mungu akubariki. Baba wa neema, tunahitaji utusaidie kuzipambanua sauti za shetani.
Kwa sababu mara nyingi zimeongea kupitia rafiki zetu, tukadhani ni sauti zao, kumbe za shetani. Zimeongea kupitia mawazo yetu, tukadhani ni mawazo yetu, kumbe ni sauti za shetani. Hata wakati mwingine zimetumia watu wenye nia mbaya na sisi, maadui zetu, tukadhani ni uchuki zao, kumbe ni shetani. Na kwa sababu hiyo tumejibu kila jambo na tukajaribu kujitoa kwenye majaribu, tukakuaibisha, tukashindwa na utukufu wako haukuonekana. Asante kwa sababu neema ya Yesu Kristo ambayo kwayo tunajifunza kwake, na yeye alipata ushindi ambao ni ushindi wa milele na umeleta wokovu wa dunia nzima. Na shetani ameshindwa moja kwa moja, kwa sababu kupanda kutoka kaburini ndiko Yesu alikokusubiri baada ya kushuka msalabani, kwa sababu mwizi amemzomea. Na mimi nakutukuza kwa sababu wako wengi walionielewa, wako wengi wamejengwa na kutiwa moyo kwa ujumbe huu, katika jina la Yesu, amen.